Je, inafaa kufanya romance na mke wako anapokuwa yupo hedhini au yuko kwenye damu ya uzazi? Hii sasa ni kinyume na mwezi wa Ramadhani. Leo kuna baadhi ya wanawake Sheikh, ukiwashika ikiwa wako katika siku zao kama wanavyosema siku za Mungu, lakini wasema za kwao, ikiwa wapo kwenye zile siku zao, ukimshika unataka kumpiga kisi, kumfanyia romance, anakwambia we, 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 we. Haujasoma aya ya Mwenyezi Mungu, fa'tazilu nisaa fil mahidhi, waepukeni wanawake wakiwa kwenye hedhi. Tutakuja kuangalia na ufahamu wa makosa katika hii aya ndio unaosababisha wanawake wakaangaisha waume zao wakiwa kwenye hedhi au damu ya uzazi, hawana haja na waume zao, huenda akalala kwa watoto kabisa. Wallahi, huu ni mtihani kweli. Sikiliza maneno ya Aisha radhiallahu anha. Wa ana Aisha radhiallahu anha qalat, kutoka kwa mama Aisha radhi za Mwenyezi Mungu zimwendee amesema, kanat ihdana idha kanat haidha, alikuwa mmoja wetu katika wake za Mtume anapokuwa yupo ndani ya hedhi. Fa arada Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akataka Mtume wa Allah rehma na amani zimshukie yeye, an yubashiraha, amfanyie romasi mke wake akiwa yuko hedhini. Amaraha, Mtume anamuamrisha mke wake antatazira fi fauri haidhatiha, aweke kizuizi kama mfano wa shuka katika sehemu inayotoka hedhi. Unaona shekh, mke wako yuko hedhini shekh, yuko kwenye damu ya uzazi, haujakatazwa kumfanyia romance shekh. Kwa ujinga tuliokuwa nao, hatuna maarifa na ilmu, basi tunaona kwamba hili jambo ni haram, wallahi halifai. Na mtu anaona akimpiga kisi tu mke wake, akimfanyia romance tu mke wake, basi anaona akafanya dhambi, anakuja kwa Sheikh, Sheikh, wallahi nimemfanyia romance mke wangu akiwa hedhini. Sheikh, inakuwaje? Ni dhambi? Ni makosa ninapofanya? Huyu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, na anayesema maneno haya ni mke wa Mtume ambaye ni mama Aisha radhiallahu anha, na masahaba walikuwa wakienda kuchukua elimu kwa mama Aisha. Mtume anapomtamani mke wake kufanya naye romance, humuamrisha akiwa yuko hedhini, weka sehemu inayotoka hedhi kizuizi. Ni kama mfano leo wake zetu wananunua nini? Always wananunua pads. Tuelewana vizuri? Sio makosa kutaja ukasema leo ustadhi vipi, mbona ropoka ropoka baadhi ya vitu. Tunaelimishana huku kuficha ficha elimu ndio kunasababisha leo Uislamu tunauona mgumu, wakati Uislamu ni rahisi. Kwa hiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa anapotaka kumfanyia romance mke wake humuamrisha aweke kizuizi sehemu ambayo inatoka hedhi, thumma yubashiruha, kisha anafanya naye romance. Qalat, kisha mama Aisha akasema, wa ayyukum yamliku irbahu, na ni nani miongoni mwenu enyi Waislamu ambaye ana uwezo wa kuzuia matamanio yake? Kama kana nabiyu sallallahu alayhi wasallama, kama alivyokuwa Mtume rehma na amani zimshukie yeye, yamliku irbahu, akizuia matamanio yake. Ni nani? Ina maana ya kwamba kama huna uwezo wa kuzuia matamanio yako, ya kuzuia shahawa zako, wafanya naye romance akiwa hedhini, wafanya naye romance akiwa amefunga, waweza kuteleza kuingia sehemu ambayo kwa wakati ule haufai kuingia, basi unatakiwa uachane na vitu hivyo. Wale wanaoruhusika ni wale ambao wana uwezo wa kumiliki matamanio yao. Rawahu al-Bukhari, hadithi imepokewa na Imamu al-Bukhari, utaipata kwa nambari 302. Muslim kaipokea kwa nambari 293. Sheikh Albani kaisahihisha fi Sahihi An-Nasai, utaipata kwa nambari 284.